Wiki iliyopita huko mkoani Dodoma, watu watano walikamatwa na jeshi la polisi mkoani humo na kufikishwa mahakamani ambapo walipatikana na hatia na kuhukumiwa kwenda miezi 6 jela kwa kosa la kufanya biashara ya ukahaba, akiwemo mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mteja wa biashara hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto alithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika msako huo tulikamata wa dada poa ambao wanafanya biashara ya ukahaba, tulikamata watano. Mmoja katika hao wa mabinti wafanya ngono dada poa alikiri kufanya kosa la kitendo cha ngono na akahukumiwa miezi 3. Lakini mwanamke mmoja alikutwa akifanya ngono na mwanaume, naye amefungwa miezi 6 na viboko 3. Kwa hiyo dada viboko 6 na miezi 6 na viboko 3, na mwanaume miezi 6 na viboko 3.
Habari za usiku huu mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika mjadala, na leo tunazungumzia sheria ya kudhibiti biashara ya ukahaba. Mimi ni Elikunda Materu, sipo peke yangu, nipo na Bashiri Yakub, huyu ni wakili. Karibu sana.
Asante.
Na leo tunajadili kudhibiti biashara ya ukahaba. Inaweza kawa umekuwa ukiona katika maeneo mbalimbali na matukio haya yametokea, lakini pia taarifa mbalimbali zinaeleza kukamatwa kwa makahaba au watu wanaoshiriki katika ukahaba. Nini sheria inasemaje zaidi? Tutafahamu hapa na mwanasheria wetu wakili Yakubu Bashiri Yakubu. Karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa kifupi tueleze hii sheria inaeleza nini haswa?
Sawa. Kimsingi sheria imezungumzia swala la ukahaba na niseme kwamba hakuna sheria ya moja kwa moja ambayo inazungumzia makahaba, isipokuwa masuala ya makahaba yamezungumzwa kwenye sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ambayo ndio sheria ambayo inaelezea masuala karibia yote ya jinai. Kwa hiyo masuala ya ukahaba nayo tunaweza kusema kwamba yamegusiwa gusiwa humo ndani kwenye hiyo sheria. Imeelezea katika nyanja mbalimbali, imeelezea watu wenyewe wanaofanya masuala ya ukahaba, imeelezea watu wanaomiliki majumba yanayotumika katika masuala ya ukahaba, imeelezea watu wanaomiliki madanguro, imeelezea pia na wale makuadi tunasema wale watu ambao wanahusika na kuwachukua watu alafu kama madalali wa kuja kuwafanyisha hiyo biashara.
Kama madalali. Okay.
Sasa kwenye swala la ukahaba wenyewe kabisa, kifungu cha 176 cha sheria kanuni za adhabu kimezungumzia jambo hilo na kimeweka wazi kwamba swala la ukahaba, kimetamka kwamba swala la ukahaba ni jinai kwanza, lakini pia kikatoa na adhabu yake. Kwanza kinatamka kwamba ni jinai, ni kosa la jinai, lakini pia kinatoa adhabu yake.
Adhabu yake.
Kimesema kwamba mtu ambaye atakamatwa na akapatikana na hatia ya biashara ya ukahaba atakuwa na hatia na atatumikia adhabu ya kifungo cha miezi 3 jela au faini ya shilingi 500.
500.
Kwa hiyo kuna kifungo, lakini kadhalika kuna na faini yake ambayo ni shilingi 500. Lakini kabla hujamaliza hapo niongeze kitu kingine kwamba hicho kifungu kimeongelea ukahaba sugu, common prostitute, akijaongelea ukahaba tu wa kawaida, ukahaba sugu.
Kwa kawaida.
Kwa hiyo utaona kwamba nacho pia kina mapungufu yake, kwamba badala ya kuongelea ukahaba wenyewe kinaongelea ukahaba sugu. Kwenye neno la Kiingereza wametumia common prostitute, kwa maana ya kwamba yule kahaba ambayo sio sugu, pengine kifungu hiki hakijafanyaje, hakijamgusa.
Akijamgusa.
Ndio.
Na umezungumzia hao watuhumiwa, wamiliki wa hizi sehemu za starehe ambazo makahaba mara nyingi wanakuwepo. Hawa adhabu yao ikoje ama sheria inasemaje?
Ya sheria imezungumzia, imesema kwamba wamiliki wa majumba ya starehe, kwa mfano kama baa, kasino, mahoteli na zile nyumba zote ambazo zinahusika, hata kama sio nyumba ya starehe, hata kama nyumbani kwako, lakini ambapo zile biashara za ukahaba zinafanyika, wawe wanafanyia mle ndani au wanafanyia nje. Na utakuwa umeona katika maeneo mbalimbali watu wanaanzisha mabaa, wanaanzisha mahoteli, alafu nje kwenye yale mabaa au mahoteli kunakuwa kunafanyika hiyo biashara ya nini? Ya ukahaba. Kifungu cha 176A, cha kwanza tumesema 176, cha pili ni 176A, kimewazungumzia wamiliki wa aina hiyo.
176.
Nao kimetaja kwamba biashara hiyo kufanyika katika maeneo yao, kwanza kimetaja kwamba ni kosa, lakini la pili kimetoa adhabu kwa hilo kosa.
Kwanza.
Kishataja kwamba ni kosa, alafu baadaye kinatoa adhabu kwa wamiliki wa maeneo kama hayo. Na adhabu zao kimetenga katika makundi mawili. Kwanza, Kuna wale wakosaji ambao walishatenda hilo kosa wakati wa hatiani kwa kosa hilo, lakini kuna wale ambao ndo wa kwanza kabisa wanatenda hilo kosa.
Ndio.
Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa wamiliki wa yale maeneo ya starehe wanatenda hilo kosa, adhabu yao ni faini ya shilingi 500. Lakini kwa yule ambaye sio mara yake ya kwanza, alishawahi kutiwa hatiani kwa kosa kama hilo hilo, mmiliki wa baa, mmiliki wa kasino, mmiliki wa hoteli, kama ni mara ya pili au zaidi, basi adhabu yake inakuwa ni shilingi 1000, ni mara mbili yake.
Ambayo akilipa hiyo maanake kosa yake
Akilipa hana kosa, manake akishalipa biashara yake inakuwa imeisha.
ukizungumzia kwenye hapo adhabu hiyo ni 500 kwa 1000, lakini kwa nini sasa huyu mteja ambaye anachukua hawa makahaba akamatwe? Kwa nini hasa?
Kimsingi nimesema mwanzoni kwamba sheria kuhusiana na swala la makahaba haijalizungumzia moja kwa moja, kwa sababu hata hii sheria ya kanuni za adhabu ni kama imeligusia gusia na haijaenda ndani zaidi kuelezea ni kwa namna gani lifanyike, ikatoa tafsiri yake kahaba ni nani, ikaliweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo utaona kwamba hata huyu mteja, kwa sababu nimesikia hata kule Dodoma kuna watu wamekamatwa wakiwa na wanaume wananunua wale makahaba ambao kimsingi tunaweza tukawaita kama wateja.
Naam. Naam.
Haijaelezea adhabu ya mteja ambaye ananunua makahaba.
Sawa. Adhabu ya mteja kama
Haijaelezea adhabu ya mteja ambaye ananunua makahaba. Isipokuwa mimi nadhani kwa mfano hata kule Dodoma wale ambao wanasema kwamba nimemsikia kamanda hapa anazungumzia kwamba kuna mteja mnunuzi wa makahaba amefungwa kifungo cha miezi 6.
6.
Kama atakuwa amefungwa kifungo cha miezi 6, atakuwa amefungwa kifungo hiki chini ya kifungu cha 177 ambacho kinaongelea uzurulaji, vagabonds.
Sawa sawa.
Kwa sababu uzurulaji ni kosa kwa mujibu wa sheria hii. Na utaona kwamba vile vifungo ambavyo vinaongelea ukahaba ndio vile vile ambavyo vinaongelea masuala ya uzurulaji.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kama atakuwa amefungwa, atakuwa amefungwa kwa kosa la uzurulaji, lakini hatakuwa amefungwa kwa kosa la kununua ukahaba. Hakuna kosa la kununua kahaba Tanzania.
Wale wanaohusika na udalali, kuwabeba hawa wasichana na wanaomiliki madanguro, adhabu yao katika sheria hii adhabu ikoje?
Sawa. Ukisoma kifungu cha 139 cha kanuni za adhabu kinazungumzia wale watu wote ambao wanahusika na biashara ya ukuadi kwa kuwaingiza watu kwenye biashara ya ukahaba. Kuna watu hata hapa mjini ni biashara yao, wanaenda huko vijijini, wanawachukua wasichana wadogo wamaliza darasa 7, wengine wadogo zaidi, au wengine wanachukua watu wazima wanawaleta hapa mjini, alafu wanaanza kufanyisha biashara hiyo. Lakini kuna wengine wako pia mjini hapa wanachukua wadada wanawapeleka huko nje, labda anamwambia unaenda kufanya kazi za ndani, unaenda kufanya kazi fulani, unaenda kuuza dukani, lakini hapo hapo kumbe anampeleka kwenye biashara ya ukahaba.
Ya ukahaba.
Sasa hiyo umemtoa kijijini umemleta hapa, au umemtoa sehemu moja kumpeleka nyingine humu humu ndani ya nchi, au umemtoa ndani ya nchi kumpeleka nje. Wewe kwa mujibu wa sheria unaitwa procuration, yani ni kama kuhadi, tunaweza kusema ni kuhadi vile anafanya kazi ya ukuhadi.
Sawa sawa.
Sasa wale adhabu yao imekuwa kubwa kuliko hata ya makahaba wenyewe, kwa sababu adhabu yao ipo ya kifungo na adhabu.
Okay.
Kifungo ni kisichopungua miaka 10 lakini kisichozidi miaka 20.
Okay.
Adhabu ni faini isiyopungua 100,000 lakini isiyozidi shilingi 300,000. Kwa hiyo utaona kwamba adhabu yake pia imechangamka kuliko hata ya mtu anayefanya ukahaba mwenyewe.
Asante sana Wakili Bashiri Yakubu, tumekuwa naye hapa akizungumzia sheria ya kudhibiti biashara ya ukahaba. Naamini mtazamaji umeweza kujifunza jambo, lakini pia amezungumzia mapungufu yaliyopo katika sheria hizi ikiwemo pamoja na utolewaji wa faini ya shilingi 500 na faini ya shilingi 1000 ambayo inamfanya mtuhumiwa huyu kuendelea kufanya tukio hilo kwa zaidi. Mimi ni Elikunda Materu katika mjadala wa usiku wa hii leo. Sina la ziada. Kwa niaba walioshiriki kuandaa mjadala huu, nikutakie usiku mwema.